Katika historia, dunia inashuhudia mauaji mengi ya kisiasa ambayo yana sababu na nia tofauti. Baadhi yamesababisha vita vya umwagaji damu na uharibifu mkubwa, na mengine yamebadilisha mkondo wa kihistoria. Kwa ufupi, haya ni baadhi ya mauaji ya kisiasa ya watu maarufu katika historia. Waziri mkuu wa zamani wa Japan aliyefahamika kwa jina la Shinzo Abe aliuawa kwa kupigwa risasi wakati wa mkutano wa kampeni siku ya Ijumaa asubuhi Julai 8 mwaka 2022 na baadaye kufariki akiwa hospitalini. Abe alisafirishwa kwa ndege hadi hospitali ambapo aliweza kufariki baadaye. Shambulizi hilo lilitokea majira mchana mbele ya kituo cha polisi na kuua polisi wawili na kujeruhi wengine watatu, maafisa walisema. Shinzo Abe alikuwa waziri mkuu wa Japan ambaye aliweza kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi. Katika historia hiyo, mtu mwingine ni anafahamika kwa jina la Mahatma. Jioni ya Januari 30 mwaka 1948, Nathuram Godse alifyatua risasi tatu kwa Mahatma Gandhi ambaye alikuwa karibu yake. Alikuwa akitoka katika ibada huko New Delhi alipouawa kwa kupigwa risasi na baba huyu wa kiroho wa India. Godse ambaye ni mfuasi wa Kihindu mwenye umri wa miaka 9 na mwanachama wa kundi la wanaharakati wa mrengo Hindu Mahasabha alimshutumu Gandhi kwa kusaliti haki za Waislamu walio wachache na mchakato wa amani na maridhiano dhidi ya Pakistani. Mauaji ya aliyekuwa rais wa Marekani JF Kennedy ya mwaka 1963 yalikuwa mauaji makubwa zaidi duniani ya kisiasa na sababu za mauaji hayo bado hazijajulikana. Novemba 22 mwaka 1963, Kennedy alikuwa katika msafara huko Dallas wakati akipigwa risasi na kufariki. Gavana wa Texas ambaye alikuwa ameketi mbele yake aliweza kujeruhiwa kutokana na risasi hizo. Lee Harvey Oswald alikamatwa kuhusiana na mauaji hayo ya rais, lakini alikanusha madai hayo akisema yeye ni mtu wa kawaida. Novemba 24, Lee Oswald alipigwa risasi na Jack Ruby, mmiliki wa klabu ya usiku katika wilaya ya polisi ya Dallas. Hakuna ushahidi uliopendekeza kwamba Harvey Oswald na Jack Ruby wote ni sehemu ya njama za ndani au za kigeni, ripoti hiyo ilisema. Na mauaji mengine yalitokea mnamo Machi 25 mwaka 1975 ambapo mfalme wa tatu wa Saudi Arabia alifahamika kwa jina la Faisal bin Abdul Aziz Al Saud aliuawa na kaka yake Prince Faisal bin Masad alipigwa risasi ya kichwa, lakini nia yake bado haijajulikana. Faisal alizaliwa Riyadh na alitawala kwa miaka 5 hadi 6. Alikuwa ni mtu mashuhuri katika ulimwengu wa Kiarabu. Aliangazia maendeleo ya kiuchumi na kielimu, kurekebisha urasimu wa kifedha wa serikali na kutengeneza njia ya serikali kuingilia kati, uangalizi na ushawishi katika kampuni ya uchimbaji mafuta ya Aramco ya nchi hiyo. Katika ulimwengu wa Kiarabu, Saudi Arabia ina jukumu kubwa la kiuongozi kuliko Misri. Lakini Faisal bin Masad alikatwa kichwa chake katika mwaka ambao alihukumiwa kifo. Na kifo kingine kilitokea Khalid al-Islambol alimfyatulia risasi rais wa Misri aliyefahamika kwa jina la Anwar Sadat wakati wa gwaride la kijeshi na kuadhimisha vita vya Oktoba 6 na Israeli na kumuua katikati ya jeshi na makamanda. Khalid al-Islambouli, mshukiwa namba 1 katika uchunguzi baada ya mauaji na mwanachama wa kundi la watu wenye msimamo mkali wanaofahamika kama Islamic Jamaat, alisema chanzo cha kifo cha Sadat ni sheria za sasa haziendani na sheria za miongozo ya Kiislamu. Hivyo Sadat pia ameleta amani na Wayahudi ambayo imewafunga na kuwatukana wanazuoni wa Kiislamu, alisema. Sadat aliingia madarakani mwaka 1970 baada ya kifo cha Rais Gamal Abdel Nasser. Mnamo mwaka wa 9 alifanya ziara ya kihistoria Israel ili kuanzishwa kwa uhusiano mpya wa Tel Aviv licha ya hasira na kulaaniwa na nchi za Kiarabu baada ya duru kadhaa za mazungumzo ya upatanishi wa Marekani, Misri na Israel zilipofikia makubaliano ya Camp ya David mwaka 2006 na kushinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka huo huo na waziri wa Israeli ambaye alikuwa ni Menachem Begin. Makubaliano yalifikiwa kati ya Misri na kuwa makubaliano ya kwanza kati ya nchi za Kiarabu na Israel. Mauaji mengine yalitokea Oktoba 31 mwaka 1984 wakati waziri wa India Indira Gandhi alipokuwa njiani kukutana na mtengenezaji wa filamu na mwigizaji wa Uingereza Peter Ustinov, ambaye alitengeneza makala ya kituo cha television cha Ireland. Makala hiyo ilifahamika kama The Iron Lady. Aliuawa katika bustani ya nyumba ya waziri mkuu huko New Delhi. Mauaji hayo yalikuja baada ya jeshi la India kuzindua operation ya Nyota ya Njano kwa amri ya Gandhi na kuua mamia ya watu wenye imani ya Sikh Singasinga. Walinzi wake wawili ambao walifahamika kama Satwant na Bennett walimfyatulia risasi zaidi ya 5 akiwa karibu yao. Baada ya kuuawa kwake, mwanae Rajiv Gandhi alikuwa waziri mkuu. Mauaji mengine yalitokea mnamo Juni 29 mwaka 1992. Rais wa zamani wa Algeria Mohamed Boudiaf alitoa hotuba katika kituo cha utamaduni katika jiji la mashariki la Annaba. Saa chache baadaye, habari za kuuawa kwake Mohamed Boudiaf zilizuka. Boudiaf alikuwa mtu wa kihistoria katika uasi wa Algeria dhidi ya ukoloni wa Ufaransa, na wakati huo huo mmoja wa waanzilishi wa Tahrir Front. Alikuwa akizozana na rais wa zamani Ahmed bin Bella tangu kupata uhuru miaka miwili iliyopita. Alirejea Afghanistan, lakini nchi hiyo ilikuwa ikikabiliwa na mgogoro wa kisiasa. Katika mkesha wa ushindi mnono wa Islamic Front, jeshi lilitangaza kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi. Baada ya siku 8 madarakani, Boudiaf alipigwa risasi na mlinzi wake alifahamika kwa jina la Mubarak. Na rais wa zamani wa Lebanon aliyefahamika kwa jina la Rafik Al-Hariri aliuawa Februari 14 mwaka 2005 katika ghasia kubwa na mfululizo wa maandamano ya wananchi. Wengi wanamuona Hariri kuwa kiongozi wa Lebanon ambaye aliyetayarisha nchi hiyo kusimama kwa miguu yake miwili baada ya miaka 3 ya vita, na alikuwa mtu mwenye nguvu katika ulingo wa kisiasa hadi kufikia kifo chake. Hariri alizaliwa katika familia ya Sunni huko Sidon. Baba yake alikuwa ni mkulima. Alisomea uhasibu nchini Lebanon, kisha akahamia Saudi Arabia ambako alifanya kazi kama mwalimu wa hisabati na mhasibu katika kampuni ya mali isiyohamishika. Mwaka 2005, bomu lililokuwa limetegwa kwenye gari lililipuka karibu na msafara wa Hariri alipokuwa akirejea kutoka kwenye kikao chake cha bunge karibu na hoteli ya St. George mchini Beirut. Kundi la Hezbollah la Lebanon na serikali ya Syria zilikanusha kuhusika na mauaji hayo. Mlipuko huo ulitokea mchana mbele ya umati ya watu 2000 akiwemo waziri wa zamani wa uchumi Basil Fleisan na wapita njia kadhaa. Umoja wa Mataifa na serikali ya Lebanon zilifungua kesi katika mahakama huko The Hague nchini Uholanzi kuchunguza mauaji ya Al-Hariri na mengine ya kisiasa yaliyofuata. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ilikuwa na washukiwa 4. Na kwa kumalizia orodha ambayo nimekuletea kwa siku ya leo, waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Benazir Bhutto aliuawa katika shambulio la bomu la kujitoa mhanga kwenye mkutano wa hadhara huko Rawalpindi mnamo Disemba 27 mwaka 2007. Ingawa jina la Benazir Bhutto lilihusishwa na maneno ya mwanasiasa kijana, demokrasia ya ubunifu, jina lake liliwahi kuhusishwa na rushwa na ukahaba. Benazir Bhutto alikuwa mshirika wa familia maarufu nchini Pakistan. Baba yake alifahamika kwa jina la Zulfikar Ali Bhutto, alikuwa waziri mkuu wa Pakistani kwa miaka 4. Bhutto alizaliwa Sindh mwaka 1953. Alisoma katika chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza na chuo kikuu cha Howard nchini Marekani. Bhutto amehudumu mara mbili kama waziri mkuu wa Pakistan. Na mnamo 4 Novemba mwaka 1995, rais wa Israeli alijiunga na maandamano ya kuunga mkono amani ya Wapalestina huko Haifa wakati Myahudi mmoja mwenye msimamo mkali alipomwendea na kumpiga risasi na kumuua. Rabin ambaye alizaliwa Quds mwaka 1922 alianza maisha yake ya siasa baada ya kujiunga na jeshi la Haganah. Alishiriki katika vita dhidi ya jeshi la Misri na alipata mafunzo ya kijeshi nchini Uingereza na akarudi Israeli ambako aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi mwaka 1948. Na hiyo ni orodha ya mauaji ya kisiasa ya watu maarufu katika historia. Ulikuwa nami George Tanga, uendelee kufuatilia Ngasa Online TV. Ya Ngasa Online.